Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba ulinibadilisha mimi nitakusifu, lakini bado huwezi sifu. Hey! Bwana asifiwe sana. Mimi unajua wakati ameimba hivyo nimekumbuka kitu kimoja. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kudance disco matanga na ya Oma Basement. Hiyo wakati Oma Basement imetokezea. Sasa sisi ndio maboys wa mtaa. Tunaweka karungu, kichwa imefura hivi, unaingizia hapa. Ama ukiwa na gambu tunaingizia hapa. Sasa ni kudance tu na kuruka na kuharibu vitu mpaka asubuhi, hatuchoki. Na ni kuagiza na tuchoki. Lakini wakati Mungu ananikomboa, ameniweka huru. Sasa naweza simama mbele ya mataifa na nihubiri Yesu. Ninapoambiwa ya kwamba ulinikomboa mimi nitakusifu, nacheza nikifanya hivi. Ni kama jamaa ambaye ameenda kwa ukwe kupeleka ng'ombe mbili na mbuzi moja. Niko tu hivi. My friend, tuko mbele ya Mwenyezi Mungu aliyetuokoa. Ikiwa tungefanya madhara pale nje kama sisi watenda dhambi, na tungetenda kwa kufurahia na watu nao wanalia, na sasa tumekombolewa, tuko na ujasiri kwa kile kitu ambacho tunafanya. Bwana asifiwe sana. Tunafaa tukuwe na bidii, tufanye kana kwamba tunajua, hata kama ni kuruka, pita na rufu. Uliona venye nani Edu akiwa hapa wanga naruka, ndugu yetu Edwin. Yeah. Kwa sababu huenda anakumbuka mahali Mungu amemtoa. Ulinikomboa mimi nitakusifu. Huenda hangekombolewa hangekuwa hai leo. Bwana asifiwe sana. Hata mimi nisingekombolewa singekuwa hai leo. Huanga nawaambia marafiki zangu wengine walikufa waking'ang'ania wasichana, wakaniacha mimi nahubiri Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika kukombolewa sio swala tu ambaye ni wimbo ambaye ni tamu, ulinikomboa mimi nitakusifu. No. Hiyo kitu inafaa ikuingie ndani na utafakari. Bwana, ulinikomboa katika mauti, ulinitoa katika uwizi na usherati na ukora, mambo yote ya kishetani, Bwana uliniokoa, mimi nitakusifu. Hiyo tu inafaa ikupatie ile motisha ya kuenda katika sifa, katika viwango vingine. Asifiwe Yesu. Nataka, kwa sababu tunaendelea kupanda katika viwango, nataka niingie katika nafasi kidogo ya dakika 5 ambayo itabeba mtu wa ushuhuda, matangazo na matoleo. Bwana asifiwe sana. Nataka mtu mmoja ambaye ako na ushuhuda aamke kwa miguu zake. Mtu ambaye ako na jambo la kushuhudia mbele za Mwenyezi Mungu, aambie mataifa ya kwamba kuna kitu ambacho Bwana ametenda. Nafasi ni yako. Peana Eric kipaza sauti. Eric ako hapa.